Kuwe na neno la kuzungumzia kuhusu mama. Alikuwa mzazi, pia alikuwa kiongozi. Kama ofisi ya zone, ni mama ambaye alikuwa wa mfano wa kuigwa, sio kwa sababu ametuacha. Na wakati alituaga, nilikumbuka habari ya Elia alipomwambia Mungu kwamba bado ni yeye tu ambaye hajamwabudu Mungu ule wa Baali, lakini Mungu akamwambia kuna wengine wanaosalia kule bado. Na mimi naamini katika kambi ya Nyarugusu bado kuna watumishi wa Mungu na kuna bado watu ambao wanatafuta uso wa Bwana. Na kati ya watu sisi viongozi tulishuhudia ambao walikuwa na ushuhuda mzuri katika hali yao ya kuishi, mama alikuwa miongoni ya hao watu. Siwezi sema tu kwa zoni yangu ya kwanza, kwa kambi ya Nyarugusu alikuwa ni mfano mzuri sana. Hivyo mimi nitoe wito kama kiongozi, tusifananishwe na yule mtoto aliyetumwa na baba yake. Alipoenda kutumwa chakula, alitumia chakula akafika mpirani akaiacha na akaanza kucheza mpira. Mpira ulipoisha, chakula kiliachwa na wale ambao aliwagabizi. Lakini alishangiliwa sana yule wakati alikuwa anacheza. Lakini alikuta chakula tayari kimeliwa na mbwa. Jioni ilipofika alishindwa jinsi ya kutoa ripoti kwa baba yake, kwa sababu baba alimtuma aende kununua chakula na sio kucheza mpira. Na kuna watu duniani, kila mtu ametumwa kwa makusudi maalum na Mungu. Tufanye yale ambao ni makusudi ambao Mungu ametuitia hapa duniani. Na mama ametimiza wajibu wake. Ni kwetu tuige mfano. Ni mfano wa kuigwa. Kifo hiki iwe sehemu ya sisi kutafakari kwa nini Mungu ametuweka hapa duniani. Na tusiwe sehemu ya chachu ya watu unapofariki watu wanasema bora huyu angeenda. Lakini huyu mama alikuwa mfano mzuri. La mwisho, nitoe wito kwa vijana wenzangu kwamba sisi pia ni wazee wa kesho. Tujitahidi sana maadamu tupo hai, tuendelee kutunza wazee wetu. Wakati wanapotuacha, waache baraka kwetu. Wazazi wetu hawaombi kitu kikubwa sana. Hata ukimpatia benia 200 anashukuru. Lakini tasikitika sana kuona tunaanza kuingia kwa vitu vingine, tunasahau wale ambao waliteseka juu yetu. Kwa hiyo ni nafasi pia ndugu vijana wenzangu, hata wachungaji ambao tuko nao, ni wazee wetu, tuwatunze, maana kuna kitu tutajifunza kutoka kwao. Tusipowatunza, kesho yetu itakuwa vibaya sana. Hivyo ni washukuru wote ambao wameshirikiana na sisi katika msiba huu, lakini wape pole sana familia, maana swala hii imetugusa, na niwape kijiji cha B1 pole, kwa sababu mwanzo wa mwaka tumepoteza watu wengi sana. Ni majonzi makubwa, na tunaomba jamii ya watu wa Nyarugusu mtuombee. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru sana na tuwezidi sana kuombeana kwa hatua hii ambayo tumefikia. Asante.